Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Furaha pekee nilionayo ni kwamba naungana na wewe sasa hivi kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe moja kwa moja eneo la Gilgal hapa Mji Mwema. Basi karibu kuanzia sasa hivi ungane na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari za simu ziko chini ya runinga yako hapo, lakini vile vile kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Makrina, tupe utaratibu wa leo.
Kwa siku ya leo tutafunguliwa mkutano wetu na ombi kutoka kwa Arnold Nziku. Mara tu baada ya ombi tutafuatiwa na wimbo mkuu wa mkutano kutoka kwa shule ya sekondari Gilgal ambao unakwenda kwa jina la Yesu ni Mwema. Mara tu
Asante. Naam.
baada ya wao kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atasimama kwa ajili ya somo la leo ambalo lina kichwa kinachosema Pambano Kuu sehemu ya pili.
Ya pili. Basi mtazamaji, karibu uweze kushiriki na sisi mpaka pale utakapofikia tamati ya matangazo. Nikukumbushe kwaya ambayo imetoka vipunde ni kutoka, inaitwa Tumaini kutoka Matalawe, ndio ambao wamepata nafasi ya kuhudumu na sisi. Karibu sana kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati. Karibu sana Nziku uweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo wimbo wa mkutano utafuata. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Makrina Peter.
karibu.
Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kwa ajili ya wakati huu ambao umetupatia. Tunakwenda kujifunza mausia yako. Tunakuomba Yesu upate kuwa pamoja nasi. Utubariki, utuongoze. Mtumishi wako atakaposimama kuweza kunena, Ebi Yesu kapate kuweza kumtumia vyema. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania ikiongozwa na Mama Samia, rais wetu, kapate kumuongoza sawa sawa na mapenzi yako. Lakini pia na wasaidizi wake wote tunaweka mkononi mwako. Amani Tanzania ikapate kupatikana siku hadi siku, na mwisho wa yote tuzidi kuwa na amani katika nchi yetu hii. Tunajikabidhi kwako tukiomba yote kwa jina lako Yesu, amen.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Na
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Wapenzi watazamaji wangu wote mahali kote mlipo, mbarikiwe. Kwa sababu tunapata taarifa zenu. Mungu awabariki sana. Ninayo furaha sana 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 kwa ajili ya nyimbo ambazo zimeimbwa mahali hapa. Tumeona kwaya ya Njombe Matalawe, Mungu awabariki sana. Mbarikiwe sana. Lakini pia tunaendelea kubarikiwa na kwaya ya kanisa la Uyole Mbeya. Kwa kweli mbarikiwe sana. Bila kuwasahau vijana wetu Faith, wanaimba nyimbo za pekee sana. Kwa kweli ni mbaraka kwa dunia, mbaraka mkubwa sana. Watu wanampenda Yesu, watu wanampenda Yesu sana. Angalia vijana kama wakina Samueli, Mungu awabariki sana. Haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni katika mikutano yetu hii ambayo tunaendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Leo tuko katika sura ya 12. Tumeanza sehemu ya kwanza. Kwa kweli nimeona mbaraka mkubwa kupitia kitabu hiki, kitabu ambacho ni zawadi kubwa ambayo Mungu ametupatia. Haleluya. Nawaalika Watanzania, nawaalika watu wote mahali kote Afrika Mashariki, ebu chukua muda maalum kujifunza kitabu hiki. Kina mbaraka mkubwa sana kwa ajili yako na kwa familia yako na kwa ulimwengu mzima. Kitabu hiki ni cha pekee. Mungu anatupenda, ndiyo maana ametupatia neno lake ili kutuonyesha njia ya kupita, hatimaye tupate ushindi mkubwa sana. Mungu yuko upande wetu, malaika wote watakatifu wako upande wa wanadamu. Kwa kweli tuna ulinzi mkubwa. Ni juu yako sasa wewe kuamua namna gani utakavyokuwa upande wa Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, tuna somo zuri juu ya pambano kuu. Juu ya pambano kuu. Sehemu ya kwanza tulijifunza vizuri sana na tuliona yule mwanamke aliyevikwa jua alafu chini ya miguu yake mwezi, na tukaona vizuri amezungushwa na taji ya nyota 12. Sasa tukaangalia tukagundua kwamba jua ni Mungu. Ile nuru anayoitoa ni neno lake, sheria yake, amri zake. Na tukaona vizuri sana kumbe mwanamke yule amebeba sheria ya Mungu, amebeba neno la Mungu, amebeba amri za Mungu. Kumbe na tukatambua kwamba kumbe kinachozungumzwa pale si mwanamke, ni kanisa ambalo Mungu wetu ameliweka kama chombo cha pekee kwa ajili ya kupitisha hekima yake kwa ulimwengu mzima na kuleta mbaraka mkubwa kwa dunia. Sijui kwa nini Mungu ametumia mwanamke, lakini kama tulivyosoma Efeso 5 pale mstari wa 25 kwamba Kristo ni mume, kanisa ni mke. Sasa mahusiano yaliyopo kati ya Kristo na kanisa ni ya karibu sana, na yanalinganishwa jinsi gani mahusiano kati ya mke na mume. Ni kweli sisi tuliooa tunajua jinsi uhusiano mkubwa kati ya mume na mke. Mimi ni rahisi sana kuongea siri zangu kwa mke kuliko mama yangu aliyenizaa. Mke wangu nitamweleza. Alafu na Mungu jinsi alivyotuumba, unajua kuna sauti kama kinanda ndani ya nyumba. Haleluya! Sauti kama kinanda ndani ya nyumba.
Mwanaume ataongea bezi, sijui sauti ya ngapi, ya nne, ya tatu, alafu mwanamke ataongea sauti ya pili au ya kwanza, sauti nyororo. Kumbe majibishano kati ya mume na mke wanapoongea unaweza kufikiri ni wimbo moja mtamu sana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Jamani, kuna utamu wake. Mimi naangalia mke wangu ninavyomtazama, jamani, lazima nijipendelee. Haleluya! Mimi ninavyomwangalia mke wangu, ninamwangalia ninavyomtazama, macho yake, umbo lake, jinsi alivyo, basi ninavutiwa sana, na ndio maana sasa nina miaka 30 na mke wangu. Haleluya! Sijamchoka, sijamchoka. Kila itwapo leo naona mambo mapya toka kwake, naona mambo mazuri toka kwake. Sasa Yesu anafananisha vivyo hivyo, anafananisha vivyo hivyo mke na kanisa, mke na mume, Kristo na kanisa, uhusiano, uhusiano. Unajua mwanamke ni baraka kubwa katika dunia. Kama tungeumbwa wanaume peke yetu, sijui ingekuwaje, sijui ingekuwaje. Lakini kuna ladha ya mwanamke kuwepo katika dunia. Na mpendwa mtazamaji, wafanya biashara wakubwa wamegundua hilo, na ndio maana wanatumia mwanamke kutangaza matangazo. Matangazo. Simu ikipigwa, ukisikia sauti ya mwanamke inasema, hata moyo wako hauwi mkali sana. Lakini ukisikia mwanaume mwenzako anasema bwana unatakiwa kulipa kodi, unasema we nini bwana wewe? Kwa sababu sauti ya mwanamke ni mbaraka. Haleluya! Vivyo hivyo Mungu ameliweka kanisa lake kama mbaraka, kama sauti ya pekee kwa ulimwengu mzima. Na ndiyo maana amelifananisha kanisa kama mke, kama mke, mbaraka mkubwa sana. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ndio maana Yesu anasema mfano huu katika kitabu cha Ufunuo 12, anasema kwamba kanisa mke huyo aliyevikwa jua, mwezi, alafu amezungushiwa na nyota, anapendeza sana. Lakini maana yake kubwa inayozungumzwa hapa, mpendwa mtazamaji, mwanamke ni kanisa. Alafu lile jua linaomzunguka ni sheria yake, ni neno lake, ni amri zake. Tulizungumza vizuri sana kipindi kilichopita na tumeweza kuelewa. Sasa tunaangalia sehemu nyingine. Sasa anavyosema kwamba miguu yake i katika mwezi, ana maana gani? Ana maana gani? Kwamba amezungushiwa jua, lakini miguu yake iko anasema maana miguu yake iko juu ya mwezi. Maana yake nini? Maana ya mwezi kuwa chini ya miguu ya yule mwanamke ni jambo ambalo unaweza kuliangalia ukisoma katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5, 8 hadi 9, tutaweza kupata picha fulani mahali pale. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Manake neno mwenyewe ndiye anayetoa nuru, yani uzima. Neno mwenyewe ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu, ndiye anayetoa nuru. Anasema nuru ile ndiyo ilikuwa kwa ajili ya uzima wa wanadamu, na nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Mstari wa 8, huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, nuru halisi, yani nuru halisi, kama tulivyosoma kipindi kilichopita kwamba jua ni Mungu, jua ni nuru.
Jua ni sheria ya Mungu. Sasa kumbe Mungu mwenyewe ndiye nuru. Mungu mwenyewe ndiye nuru. Na ndio maana anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kumbe nuru halisi ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ukitazama kawaida, wanasayansi mnafahamu vizuri sana kwamba mwezi hauna, kwa asili mwezi hauna nuru. Mwezi kama mwezi hauna nuru, isipokuwa wenyewe unapokea nuru toka kwenye jua. Unapokea nuru toka kwenye jua. Miale ile, nuru ile inapiga sayari hii au mwezi huu unapiga, na ule mwezi unaakisi ile nuru inayotoka kwenye jua, na sisi tunaiona jinsi ilivyoumbwa. Mwezi ulivyoumbwa una uwezo wa kupokea nuru na kuakisi. Kumbe sisi tunautazama mwezi, tunaona una mwanga, lakini mwanga ule unatoka kwenye jua. Jua linaipiga mwezi, mwezi unaleta nuru kwetu. Kumbe nuru halisi tunayoiona toka kwenye mwezi inatoka kwenye jua. Hiyo ndio tutaweza kukubaliana na wanasayansi wote kwamba ndivyo ilivyo. Sasa maana yake ni nini? Kwamba Mungu ndiye mwenye neno, ndiye mwanzilishi wa neno. Mungu ndiye mwenyewe aliyeanzisha sheria, zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika yeye mwenyewe akampa Musa. Musa akawapa wana wa Israeli. Kumbe manabii kupitia neno ambalo Mungu amelitoa, wote tunalipokea neno hilo. Wapendwa watazamaji wangu, kwa maneno mengine ni kwamba manabii wameakisi nuru inayotoka kwa Mungu mwenyewe, kwa Mungu mwenyewe. Sasa mwanamke huyu kuwa amekaa juu ya miguu yake iko juu ya mwezi, maana yake kanisa hili ambalo Mungu ameliweka katika dunia linaakisi sheria za Mungu zote, linaakisi neno la Mungu lote, linaakisi maneno yote manabii ambayo wameyapokea kwa ajili ya wanadamu. Kumbe kanisa hili limebeba mambo yote katika Agano la Kale, limebeba mambo yote katika Agano Jipya. Na ndiyo maana mpendwa mtazamaji wangu, Yesu analiangalia kanisa hili kama mwanamke, analiangalia kama chombo cha pekee kwa ajili ya kuendeleza heshima yake. Kwa sababu wapendwa watazamaji, tukubaliane kwamba shetani ameiharibu dunia hii. Nani atakayemweleza vizuri Mungu? Nani atakayemwakilisha Mungu vizuri? Nani atakayewaambia watu habari njema ya wokovu na upendo wa Mungu isipokuwa Mungu kwa wema wake na hekima yake isiyochunguzika ameliweka kanisa, na kanisa hilo ndiyo limebeba mambo yote ambayo Mungu ameyatoa, ameyapeleka kwake. Kanisa ni inafanya kazi ya kupeleka habari njema kwa ulimwengu mzima. Limepewa majukumu makubwa sana ya heshima kutoka kwa mume wake Yesu, kutoka kwa mume wake Mungu mwenyewe. Pendwa mtazamaji wangu, kumbe mwanamke lazima awe makini, awe makini sana kufuatilia na kuhakikisha kwamba kile bwana wake ambacho amemwagiza lazima akiseme kama kilivyo. Hata mimi mke wangu tunapokaa na kujadiliana, nataka kwamba bwana mambo yaende hivi yaende hivi na hivi, tunakubaliana hivi, basi lazima yaende hivyo. Kumbe hata atakapowaambia watoto atawaambia yale ambayo tumekubaliana ndani ya nyumba. Lakini sasa mwanamke ukiona sasa anakugeuka wewe, unasema bwana, leo mimi nataka watoto wangu tuwanunulie wale kuku kwa wali. Alafu mwanamke badala ya kununua kuku kwa wali, yeye anachukua ile hela anawapa mahindi ya kukaanga. Sasa mimi nikija nasema, mama, si tulikubaliana kwamba Tu watoto leo ni sikukuu, wale kuku kwa pilau. Imekuwaje sasa mahindi ya kukaanga naona mezani watoto wanakula? Sasa unajua mimi kama mume sitaweza kumwelewa mke wangu. Sitaweza kumwelewa. Ndivyo ilivyo wapendwa watazamaji wangu. Ndio maana Mungu analitumia kanisa. Kanisa lazima liwe makini sana kusikiliza mambo ya Mungu, kwa sababu limebeba sheria yake. Tumesoma. Limebeba sheria zake, zile amri 10 kanisa limebeba. Na hilo ndilo linamwakilisha Mungu duniani, kuzipeleka sheria hizo mbele za wanadamu, ili wanadamu kupitia sheria hizo wapate kuokolewa. Kanisa limembeba Yesu, linamweleza Yesu habari zake, mpango wake, mpango wote wa wokovu kwa ulimwengu, ili wanadamu wamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kumbe limebeba dhamana kubwa. Sasa Mungu analiangalia kanisa lake katika namna ya pekee sana, katika namna ya pekee sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, hivi ndivyo ilivyo. Kumbe kanisa Mungu analiheshimu. Na zile nyota 12, nyota 12 ina maana gani? Unajua sasa ni haya yote ni majukumu ya kanisa. Kanisa au mwanamke yule ana nyota 12. Yesu Kristo alipo kabidhi kazi yake kabla ya kupaa mbinguni, aliwapa wanafunzi wake 12. 12. Na hao 12 wanafananishwa kama nyota kwa sababu wanabeba nuru kwa ulimwengu. Na ukisoma Danieli 12 mstari wa 3 anasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kumbe watu wanaoongoza watu kumwamini Kristo, watu wanaoongoza watu kumwamini Mungu na sheria zake na maagizo yake na neno lake, basi wanafananishwa kama nyota. Kumbe Yesu anawakabidhi mitume kazi ya Injili, kazi ya pekee. Na wote tunashuhudia jinsi gani mitume wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo, wote wale mitume ambao Yesu aliwakabidhi kazi, walifanya kazi kwa bidii sana. Tulisoma habari za kanisa la Efeso, jinsi lilivyofanya kazi kuanzia mwaka 31 mpaka mwaka 100. Na tunaona kanisa la Smyrna jinsi na yenyewe lilivyofanya kazi kuanzia mwaka 100 mpaka 313. Na tunaona jinsi kanisa la Pergamo na lilivyofanya kazi mpaka katika kanisa hili tulionao sasa ambalo ni la Philadelphia, kanisa la Laodikia. Yote hii kazi imeanza kwa mitume, na ndio maana kazi hiyo kama msingi wa Injili kwa ulimwengu mzima iliyoanzishwa na mitume waliovuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, walifanya kazi kwa ulimwengu, na leo hii Ukristo umeenea katika ulimwengu. Ndio maana wanapewa heshima kama nyota ambazo zinaongoza watu, zilizoanzisha kuongoza watu wapate kuokolewa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kumbe hapa tunaona kabisa kwamba hawa mitume 12 walikuwa 12. Yuda bahati mbaya alimsaliti Yesu, huyo tunamuondoa, wanabaki 11. Anakuja kubadilishwa mtu mwingine anaitwa Mathia. Ukisoma katika Mathayo 10 mstari wa 2 hadi wa 4, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo na wa Zebedayo na Yohana na nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye aliye mwenye kumsaliti. Huyo tutamuondoa. Sasa ukisoma Matendo 1 mstari wa 26, wakawapigia kula, kula ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Kumbe wale 12 wale ndio nyota ambao waanzilishi wa kazi ya Injili na utume katika ulimwengu mzima. Kumbe kanisa la Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, limekamilika kwa namna hiyo. Limebeba dhamana ya manabii wote, limebeba dhamana ya Injili kupitia mitume wa Yesu Kristo.
Katika ambao aliwachagua ili waweze kupeleka injili, ndiyo kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu hili limepata heshima kubwa kwa sababu linamtii Bwana wake. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza mahali popote, na kualika hata we familia yako, hata wewe mmoja mmoja binafsi, unakuwa kanisa endapo utakubali kuwa mpeleka nuru, unakubali kutii sheria za Mungu zote zile tulizozitamka, na pia unakubali kuamini yale yote mitume na injili ya Kristo aliyoileta, aliyoikabidhi duniani, na wewe ukawa msaada kwa ajili ya watu wengine. Mungu akubariki sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, hilo tumemaliza juu ya mwanamke. Tunakuja upande wa joka. Joka, kwa sababu kitabu hiki cha Ufunuo 12 kama tulivyosema ni pambano kuu. Pambano kuu lina upana wake mkubwa sana. Mwanadamu ndiye mlengwa. Mwanadamu ndiye mlengwa. Shetani anakuinda wewe, lakini vivyo hivyo Mungu wetu Yesu Kristo anamwinda mwanadamu amwokoe, shetani amuue. Shetani nia yake wewe akuangamize, lakini upendo wa Mungu ni kuokoa. Sasa hii sisi vuta ni kuvute hii itatusababishia sisi aidha tuwe upande wa Mungu au upande wa shetani. Sasa hapa tunaona habari za Ufunuo 12 mstari wa 9. Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani aliondolewa mbinguni, na katika kutapatapa tutasoma habari zake, alikuja katika dunia hii akamshawishi Eva ale lile tunda ambalo Mungu amekataa, na mwanamke yule akadanganyika akala lile tunda ambalo Mungu amesema usile. Kumbe kutokana na hilo tukajikuta sisi wanadamu ndio kizazi tumeanguka katika hatia, na hatia hiyo ndiyo inayotugharimu mpaka leo, ndiye inayotugharimu mpaka leo. Na mpendwa mtazamaji, Shetani ndiye aliyemdanganya Hawa bustanini. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 6 pale utaona kuna habari njema, habari mbaya inayozungumzwa mahali pale. Anasema hivi, basi nyoka alikuwa mwerevu. Manake nyoka tutasoma huko baadaye ni shetani huyo. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Natamani ningezungumza kama mwanamke, lakini bahati mbaya sauti yangu ina makwaruzo. Anasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, hakika mtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Sijui kwa nini shetani alimwendea mwanamke yule jamani. Ndio maana leo hii tunaishi katika maisha mabaya. Hatujui kwa nini alienda kule na kwa nini asingetangulia kwenda kwa mwanamume. Lakini najua mwanaume, hey, unajua wanaume mijanja za we unaniambia nini? Sasa akaona atangulia kwa mwanamke, na mwanamke alidanganywa. Unajua kwa asili mwanamke anapenda uzuri. Haleluya! Mwanamke anapenda uzuri, na shetani alijua hilo, akaona kwa ujanja apitie katika hiyo kwamba nimfanye afanane na Mungu awe mzuri. Iliingia kwenye akili ya mwanamke, na mwanamke akalainika, Akala lile tunda, na matokeo yake leo hii ndio mambo yanavyokuwa. Pendwa mtazamaji, kumbe neno kubwa hapa, shetani alimdanganya mwanamke pale bustanini na dhambi kaingia. Lakini shetani huyo huyo ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 14 hadi 19, shetani anazungumzwa kwamba alikuwa ni mmoja wa malaika kule mbinguni ambaye alimuasi Mungu, alitaka kufanana na Mungu. Ukisoma habari zake pale, alitaka kufanana na Mungu. Ndio maana anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko, kati ya mawe ya moto. Kati ya mawe ya moto. Kumbe shetani alikuwa ni mmoja wa makerubi, mmoja wa viumbe kule mbinguni. Sasa kwa sababu gani shetani alifika mahala akamwacha Mungu? Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu ulionekana ndani yako. Kumbe kulikuwa na siri kubwa ndani yake ya uasi. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najis, chafu kabisa. 5. Nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Mungu alimuondoa kwa sababu gani? Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Wapendwa watazamaji wangu, mwisho shetani ataangamizwa kabisa. Lakini pia Isaya 14 mstari wa 13 anazungumza pale, anasema nao ulisema moyoni mwake, mambo ambayo shetani aliyafikiria yeye mwenyewe binafsi. Anasema nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, yani afanane na Mungu, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Shetani alitaka madaraka makubwa afanane na Mungu, lakini Biblia inasema kwamba shetani aliondolewa mbinguni kwa nguvu akatupwa chini, hana bao tena. Sasa shetani huyo aliyetupwa chini ndiye huyu anayehangaisha ulimwengu huu tulionao leo. Na ndio maana hata kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaeleza habari zake, ili wewe na mimi tuweze kujua mabaya ya shetani, tuweze kukwepa. Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, Mungu anayetujali sisi wanadamu tulioumbwa kwa sura yake. Unajua mwanadamu pekee ndiye aliyeumbwa kama sura ya Mungu. Mungu anakutetea, na ndio maana ametoa wazi kitabu hiki cha Ufunuo kiko wazi kwa ajili ya kukuelezea habari za ubaya wa huyu wa shetani, ili wewe mwanadamu uliyeumbwa na sura ya Mungu uweze kuepukika. La sivyo, mpendwa mtazamaji wangu, kama hutasoma neno hili, hutasoma Biblia, hutasikia neno linalotoka katika kitabu cha Ufunuo, basi utaona mambo yote ni sawa, na hatimaye yeye atapata ushindi dhidi yako. Lakini ndio maana tunaleta kitabu hiki kwenu ili uelewe, kwa sababu unapoelewa utaokolewa. Haleluya! Ndio maana Biblia imesema heri asomaye na yeye asikiaye. Heri maana yake kusikia na kusoma kutakufanya uokolewe. Anasema katika Ufunuo 12 mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake Wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha. Maana yake huyu joka aliwadanganya malaika. Nyota maana yake inasimama badala ya malaika huko mbinguni. Aliwadanganya malaika theluthi. Wote wale aliowadanganya malaika waliokubaliana na sera za shetani waliondolewa mbinguni kama takataka. Leo hii ndio wako katika dunia hii. Ukisikia mapepo, mapepo ni hayo. Ukisikia wachawi, wachawi, kwa sababu mchawi si yeye kama binadamu, ila shetani anayeingia ndani yake ndiye anayemwongoza mwanadamu mwili wake uloge, uue, ufanye madhara yoyote. Haya mashetani ndiyo yako hapa yanahangaika hangaika, yanaleta vita, yanachonganisha nyumba, watu wanaachana. Mashetani ndiyo kazi yao, na ndiyo yanaoleta vita katika ulimwengu huu. Mashetani ndio haya ambayo yanazungumzwa hapa. Theluthi ya nyota za mbinguni ziliondolewa kule mbinguni, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, utaangalia sasa, huyu nyoka alikuwa mwerevu sana, na kwa sababu hiyo aliweza kudanganya ulimwengu. Na madhara ya uasi wa shetani, madhara yake makubwa sana. Ukisoma katika kitabu hicho tulichokisoma hapa, alidanganya theluthi ya malaika wako duniani, wanafanya madhara hayo. Na pia alimdanganya Eva, ambaye ndiyo dunia yote imeingia katika hatia. Dunia yote imeingia katika hatia hii. Magonjwa, kifo, nini, vyote hivi ni kwa sababu ya hali ya huyu ibilisi shetani. Pendwa mtazamaji wangu, lakini pia huyu shetani ameleta uadui. Kwa sababu yake ameleta uadui, uadui kati ya mwanadamu kati ya mwanadamu na shetani mwenyewe. Kuna uadui mkubwa sana hapa. Ukisoma pale Mwanzo 3 mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kumbe kuna uadui mkubwa. Sasa ujue kwamba wewe binadamu huko salama. Usije ukafikiri unafurahi, unacheka, unaluka luka, uko salama. Hauko salama. Awe ni Mkristo hayuko salama. Awe ni mpagani hayuko salama. Au mtu ambaye yuko katikati, haendi kanisani, na yeye hayuko salama. Kumbe dunia yote, wapendwa watazamaji, hatuko salama. Tuna adui yetu mkubwa ambaye ni shetani. Sasa kitu ambacho cha msingi ambacho wewe na mimi tunapaswa kukiangalia ni heri kabisa usalama wetu wa pekee. Mungu ndio anaotuonyesha kwamba tuwe upande wake, kwa sababu anasema ukiwa vuguvugu nitakutapika, ukiwa vuguvugu nitakutapika, ukiwa moto heri uwe moto. Maana yake moto ni nini? Kuwa upande wa Mungu, kuwa upande wa neno la Mungu, kuwa upande wa sheria za Mungu, kuwa upande wa amri za Mungu, kuwa upande wa Yesu, ndio moto. Pendwa mtazamaji wangu, ndio maana neno la Mungu linakuhitaji kwamba heri uwe upande mmoja. Na waalika wapendwa watazamaji wangu kwamba hebu tumkimbilie Yesu, kwa sababu vita hii ni kali. Pasipo mtetezi, pasipo mwenye nguvu kutusaidia, tutaangamia tu. Na sisi msaada wetu pekee ni kwa Yesu ambaye ni jemedari mwenye uwezo, mwenye nguvu. Alimvurugua kule shetani kule mbinguni na malaika zake wote waliondoka. Na ndio maana mbinguni wanasema furahini enyi mbinguni, kwa sababu mshtaki wetu ameondolewa. Sasa ole na wa nchi na bahari, yuko huko, shetani yuko huku mbinguni, wanasema ole. Na ole ndio huu tunaokumbana nao. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tukimbilie kwa Yesu, ndiye msaada wetu na ndiye ulinzi wetu. Tutakavyomtumaini yeye, tutapata ushindi ulio mkubwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Na Mwanzo 3 mstari wa 17 anazungumza kitu cha pekee sana pale. Mwanzo 3 mstari wa 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Anasema michokoma na miiba itakuzalia na utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Kifo, ardhi yote imelaanika. Jamani, shetani si rafiki. Angalia, tunajaribu kuweka mbolea kwenye ardhi, haikuwa hivyo. Mazao yetu ni machache, haikuwa hivyo. Ni kwa sababu ardhi imelaanika, na bado tunafanya kazi, shughuli nyingi, tunaishia kifo. Sasa ona ubaya wa shetani. Shetani si rafiki mwema hata siku moja. Heri uwe upande wa Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, adui huyu shetani pia ni adui wa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 3 hadi wa 5, huyu adui shetani si kwa wanadamu tu, hata kwa Kristo. Kwa sababu huyu ndiye alitafuta hata kumuua. Ukisoma pale katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 3 hadi wa 5, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Anasema na mkia wake ukokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Yesu alipokuwa akizaliwa, shetani alitafuta kila njia aweze kumwangamiza. Alitafuta kila njia aweze kumwangamiza. Lakini naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Shetani alitafuta njia. Wengi tunajua habari zake, jinsi Herodi, kwa sababu shetani anatumia wanadamu, alitengeneza chuki kwa Herodi ili aweze kuangamiza maisha ya Yesu. Badala yake aliangamiza watoto katika eneo lile na kuwateketeza Bethlehem. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, somo hili lina upana wake. Ninakukaribisha tena katika kipindi kijacho, tuendelee kuangalia katika kitabu hiki cha Ufunuo 12. Utaona mambo mengi mengi, lakini leo hii naomba wewe sasa unapotambua kwamba shetani ni adui yako, sasa tafuta ulinzi wa pekee kwa Yesu Kristo. Tafuta ulinzi wa pekee kwa neno lake Mungu. Neno hili ndiyo ulinzi wetu, ndiyo ngao yetu, ndiyo silaha yetu. Hata katika giza neno hili limekuwa taa ili liweze kutuongoza katika njia ifaayo. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakualika sana. Wangapi wamebarikiwa na somo hili? Na Mungu awabariki sana. Na ninawaalika wanaume na wanawake wote wanaompenda Yesu, tusimame. Tusimame tupate kuomba. Tusimame tupate kuomba. Mungu atubariki, atubariki sana. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno hili la uzima, neno hili la kweli ambalo unatuonyesha bayana adui yetu Shetani anajaribu kutaka kutuangamiza, lakini Bwana umetuonyesha njia ya kutokea. Tusaidie Yesu tupate kuokolewa. Tubariki, tuongoze, tulinde, tupiganie katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Mungu awabariki sana.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, naamini mtazamaji unaendelea kubarikiwa na miendelezo ya masomo haya, na somo la leo lilikuwa kuhusiana na pambano kuu, ambapo tumeambiwa kwamba mimi na wewe hatuko salama ikiwa tu adui wetu shetani yuko mahali hapa. Basi tuendelee kujikabidhi mikononi mwa Kristo ili tuendelee kuwa salama zaidi. Dickson.
Naam. Tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Asante sana kwa ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Tumerejea hapa kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Bado naendelea kukukumbusha kwamba una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapo. Na mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Asante kwa sababu umeshiriki, na nikukumbushe una nafasi ya kumkumbusha ndugu, jamaa na rafiki katika kuhakikisha kwamba hakosi kufuatilia matangazo haya.